Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.
Tazama, wewe ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote Baba usilo liweza? Tazama, wewe ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote Bwana usilo liweza? Je, kuna neno, kuna neno, kuna neno usilo liweza? Je, kuna neno gumu lolote Bwana usilo liweza? Usilo liweza? Oh Yesu, tunakushukuru. Hakika hakuna neno ambalo Bwana hauliwezi, yote yanawezekana kwako Mungu wetu. Mpendwa mtazamaji, popote ulipo, napenda nikukaribisha katika kipindi hiki kizuri cha Command Your Day is Well. Oh, hapa hapa Chomozani. Siku ya leo utakuwa nami nabii wa Bwana Joshua BM ambaye nitakuongoza katika neno la Bwana na kuomba pamoja nawe kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Nataka nikwambie neno moja ya kwamba hakuna wakati wowote Mungu alizungumza neno na likamrudia bure. Hakuna hata siku moja Mungu amewahi kusema neno. Nasema Mungu amewahi kusema neno na lisilete faida kwenye maisha ya mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo ungana nami asubuhi ya leo. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa ajili ya kila mmoja anayenitazama wakati huu na kusikiliza neno lako hili la uzima. Bariki maisha yao Bwana, fungua masikio yao, macho yao yakapate kufunguliwa, wapate kuona na kusikia neno hili Bwana unapolileta kwenye maisha yao, katika jina la Yesu Kristo, amen. Haleluya. Sasa leo tunakwenda kujifunza neno la Mungu kutoka katika kitabu cha Yeremia. Yeremia sura ya 33, tutasoma kuanzia mstari wa kwanza, wa pili na wa tatu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Kitabu cha Yeremia, Yeremia 33 kuanzia mstari wa kwanza. Maandiko yanasema, tena neno la Bwana likamjia Yeremia mara ya pili, hapo alipokuwa akali amefungwa katika uwanda wa walinzi kusema. Kumbuka, neno la Bwana likamjia Yeremia ambaye alikuwa bado amefungwa katika uwanda wa walinzi. Neno hili likamjia likasema. Sio kwamba Mungu akamtokea, sio malaika wa Bwana akamtokea, hapana. Neno la Bwana likamjia kusema. Bwana alitendaye jambo hili, Bwana aliumbaye hili. Amini, Bwana alitendaye jambo hili, Bwana aliumbaye ili alithibitishe, Bwana ndilo jina lake, asema hivi. Haleluya. Hapa Mungu anajitambulisha. Neno la Mungu linamjia nabii Yeremia, alafu neno linatambulisha limetoka kwa nani? Bwana asifiwe sana. Neno likatambulisha limetoka kwa Bwana aliyetenda jambo hilo ambalo limetendeka. Oh, glory to God. Bwana ambaye ameumba jambo lile ili kuthibitisha, haleluya, ya kuwa yeye ni Mungu, ana uwezo. Asema hivi. Anasemaje? Niite nami nitaitika, nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Oh, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Yeremia akiwa katika kufungwa chini ya uwanda wa walinzi, neno la Bwana likamjia katikati ya ile hali aliyokuwa nayo. Neno la Bwana likafika mpaka Yeremia alipo. Nataka nikwambie, neno la Mungu halizuiwi na mazingira ya aina yoyote. Neno la Mungu halitafsiriwi, haliwekewi mipaka na muda wala sekunde wala hali unayopitia. Biblia inasema neno la Mungu likamjia Yeremia katika hali yake ile ile ya kufungwa. Biblia inasema neno la Mungu lilipofika kwa Yeremia likajitambulisha ya kuwa hili neno ni neno litokalo katika kinywa cha Mungu aliyelifanya jambo hili. Oh, glory to God. Jambo hili ambalo unapitia, Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu amelifanya jambo hili na amelifanya ili athibitishe ya kuwa yeye ni Mungu. Bwana asifiwe sana. Anasema ili alithibitishe, na anasema Bwana ndilo jina lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasemaje sasa? Anasema neno likaanza kusema, linasema muite huyo Bwana. Glory to God. Mwite huyo Bwana ambaye Bwana ndilo jina lake, ambaye ameumba jambo hili, ambaye ametengeneza kila kitu. Anasema muite huyo Bwana naye ataitika. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Najua na ninafahamu umekuwa ukimuita Mungu, umekuwa ukimuita Jehova, umeomba, umefunga, lakini swali linalokuja ni moja. Je, unamjua huyo unayemuita anaitwa nani? Bwana asifiwe sana. Unamjua huyo unayemuita anapatikana vipi? Unamjua huyo unayemuita yuko wapi? Bwana asifiwe sana. Biblia inasema neno la Bwana likajitambulisha kwa nabii kusema hili neno ni neno la aliyefanya haya yote, aliyeumba dunia yote, aliyetengeneza kile unachokiona, na yeye anaitwa Bwana. Glory to God. Na neno Bwana lililotumika ni Jehova. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Ni neno Jehova, maana yake the creator of the universe. Bwana asifiwe sana. Aliyefanya vitu vyote. Sasa anamwambia neno linamwambia huyo ambaye ameumba vitu vyote, huyo ambaye anajua hali zote, huyo ambaye anajua mazingira unayopitia, huyo anayejua shida unayopitia, huyo anayejua hali ambayo imekugandamiza, anasema hivi, yeye ni Bwana na ndilo jina lake. Oh, glory to God. Yeye ni Bwana na ndilo jina lake. Ni Bwana juu ya kila kitu. Bwana asifiwe sana. Ni Bwana juu ya kila situation. Ni Bwana juu ya kila mazingira. Anasemaje? Anasema muite huyo Bwana. Glory to God. Glory to God. Bwana asifiwe sana. Unapomuita huyo Bwana, lazima ujue ya kuwa jambo unalomuitia kwanza linamhusu. Lazima ujue hicho kitu, kwa sababu ukiangalia katika haya maandiko neno linajitambulisha, linasema ya kuwa nimetoka kwa aliyefanya hili jambo, nimetoka kwa aliyetengeneza hii hali, ili athibitike ya kuwa Bwana ndilo jina lake. Bwana asifiwe sana. Unapomuita Bwana, Bwana asifiwe sana, lazima ujue anahusika vipi na ile hali. Glory to God. Unapomuita kama mponyaji, lazima ujue anahusika vipi na afya yako. Haleluya. Afya yako na yeye kuna mahusiano gani?
Bwana asifiwe sana. Kama hakuna mahusiano kati ya afya yako na yeye, ukimuita hawezi kufanya jambo, kwa sababu hakuna ushirika kati ya afya yako na yeye. Bwana asifiwe sana. Unapomuita kama Mungu ambaye anaweza kufanya biashara yako ikazaa na kuchanua, je, biashara yako na Mungu huyo unayemuita vina ushirikiano gani? Biashara yako inashirikiana vipi na Mungu? Bwana asifiwe sana. Imeanza vipi? Kwa misingi gani? Kwa mazingira gani? Mungu anahusika vipi? Kwa sababu gani? Mungu anahusika na kile kitu ambacho amekabidhiwa. Bwana asifiwe sana. Na ndio maana maandiko yanasema kila aliyempokea Kristo akamfanya kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake amepewa nguvu ya kuwa mwana wa Mungu. Oh, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake kama biashara yako haijampokea Kristo, haiwezi kufanyika ushirika na Kristo. Amen. Kama familia yako haijampokea Kristo, maana yake Kristo sio Bwana wa familia. Glory to God. Kama ndoa yako haijampokea Kristo, maana yake Kristo si Bwana, hana nguvu juu ya familia. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio kuna mtu ananielewa wakati ninapozungumza. Maana yake ni nini? Unapomuita Mungu juu ya jambo, lazima kwanza uwe na uhakika ya kuwa lile jambo yeye ni Bwana juu ya lile jambo. Kwa lugha nyingine, umempa uhuru wa kutawala katika lile jambo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu unaweza ukawa unamuita Mungu juu ya jambo fulani, Mungu akitazama anaona hana uhalali na lile jambo, haujampa kulimiliki, haujampa kulitawala. Sasa anawezaje kushughulika na kitu ambacho Mungu hajapewa uhuru wa kukishughulikia? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa nini nasema apewe uhuru? Kuna mtu anajiuliza swali. Ina maana inabidi mpaka Mungu nimpe uhuru ndio aweze kushughulika? Ndiyo. Maandiko yanasemaje? Anasema katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati, anasema ya kwamba 30:15 anasema ya kwamba tazama, nimeweka mbele yako leo uzima na mauti, baraka na laana, chagua. Maana yake ni nini? Nguvu ya kufanya maamuzi ya nani atawale maisha yako haiko na Mungu, iko na wewe. Nguvu ya kumfanya Mungu amiliki afya yako, amiliki uchumi wako, amiliki kazi yako, amiliki familia yako, ina wewe. Wewe ndiye unayeamua kusema kuanzia leo biashara yangu Mungu anaitawala, Mungu anaiongoza. Hivyo ukimuita Mungu ambaye amefanya kuwe na biashara, ataachilia nguvu na uweza, hekima na maarifa za wewe kufanya biashara. Glory to God. Lakini kama Mungu hajapewa uhuru, manake hujamfanya kuwa Bwana na Mwokozi, ukimuita haitiki. Bwana asifiwe sana. Lakini anasema hapa Yeremia anaambiwa sasa, huyo Mungu aliyefanya jambo hili, huyo Mungu ambaye anahusika katika hili, amesema niite nami nitaitika, nitakuonyesha mambo yaliyofichika, nitakuonyesha vitu vinavyozuia. Maanake kama Mungu anahusika kwenye familia yako, ukimuita Mungu kwa sababu anahusika, atakuonyesha vitu ambavyo vimefichika, vitu ambavyo vinaleta shida, vitu ambavyo vinaleta matatizo. Vile vile kama Mungu anahusika katika kazi ambayo unafanya, ulipoenda kuanza kutafuta kazi ukamhusisha Mungu, Mungu akawa na wewe, ni anatawala. Kunapotokea changamoto, ukimuita lazima atakuonyesha. Glory to God. Siri iliyofichika, vitu vinavyoleta shida atakuonyesha. Lakini kama si Bwana juu ya hiyo kazi, utaita na Mungu hawezi kuitika. Kwa sababu gani? Hajapewa ile kazi aitawale na kuimiliki. Jioni ya leo na kuombea katika jina la Yesu, Bwana akupe neema ya kufanya maamuzi ya kumruhusu Mungu atawale kila kitu kwenye maisha yako, ili unapomwita katika jina la Yesu aweze kuitika juu ya hicho unachomuitia. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya kila mmoja ambaye anatazama na kusikia wakati huu. Neema ile ambayo umeiachilia ya kutambua na kujua wewe ni Mungu juu ya vyote na katika vyote, ikawe juu ya maisha yao.
Katika jina la Yesu Kristo, ili wanapokuita Bwana ukawe na uhalali katika maisha yao, katika kazi zao, katika biashara zao, kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Ninakushukuru maana wewe ni Mungu mwema, Mungu unayetenda na kujibu, katika jina la Yesu Kristo, amen. Ulikuwa nami nabii wa Mungu Joshua BM ambaye nimekuletea ujumbe wa leo. Mungu akubariki sana. Kwa mawasiliano zaidi unaweza ukawasiliana nami kwa kupitia namba ya simu ifuatayo: 0678 422 984. Tarudia 0678 422 984. Kwenye mitandao ya kijamii napatikana kwa jina la Joshua BM, Instagram, Facebook na YouTube. Subscribe YouTube, follow Instagram, fuate Facebook, uweze kubarikiwa na neno la Mungu linaloliweka pale na mafundisho yanayoendelea na vitu ambavyo Mungu anavifanya kupitia mtumishi wake. Karibu sana, Mungu akubariki. Na itamkia siku yako ikazae na kuongezeka, ikawe salama kwenye maisha yako katika jina la Yesu Kristo, amen. Shalom, shalom.
Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.